Cheza mpira mrefu sasa kule. Oh.
Mi nadhani hili jambo tuliache kwa sasa, kwa sababu process nyingine zikiwa zinaendelea
Mm.
baina ya Yanga, baina yangu, baina ya TFF, tuliache katika level hiyo. Najua kwa nini nakwambia hivyo.
Mm.
Leo nimepata ujumbe mmoja kidogo umenistua, na kwa namna ninavyojua ni kweli itakuja kutokea.
Mm. Ujumbe gani?
Inaonekana kama vile mimi naiattack TFF au labda naisema au wanasema nai nini, nawatishia.
Mm.
Kwa hiyo wanataka kukazia hukumu FIFA. Nimetumiwa tu na watu kama watano sita kidogo. Kaona sasa tulipofikia tena uso mpira huo. Na kiukweli sijawahi kufikiria kuachana na football, lakini kuna vitu sasa naona vinakuwa too personal.
Mm.
Naanza kufikiria kuachana kabisa na maisha ya mpira.
Serious?
Yes, kwa sababu najua I have a family kubwa ya Kiswahili na sihitaji kuiumiza familia yangu kwa sababu yangu mimi.
Mm.
Sitaki kuumiza watoto wangu, washaanza kuwa wakubwa wanasoma.
Mm.
Sitaki kuharibu reputation yangu, sitaki kuharibu brand yangu ambayo nimeijenga kwa gharama kubwa, na naona kadri siku zinavyozidi, unaona kuna umaalumu wa sio tu kuharibu brand yake, lakini kushusha reputation au kuharibu reputation aliyonayo. Naanza kufikiria very very serious kweli, mbona mimi ninazo shughuli nyingi za kufanya.
Kuachana na mpira.
Unajua labda watu wengi wasioelewa ambacho labda wanaamini labda mimi nikiondoka kabisa kwenye mpira kama unavyosema wenyewe, jina langu litaanguka, na labda hiyo ndio target.
Mm.
Mi simjui mtu ambaye anaweza akamshusha mwanadamu mwenzie zaidi ya Mwenyezi Mungu,
Kabisa.
na sitaki niiumize Yanga kwa sababu yangu. Sitaki yani Yanga ije iendelee au iumie kwa sababu yangu mimi.
Mm.
Najua washabiki wananipenda, najua viongozi wananisupport, lakini mimi sitaki niwe sababu ya aina yoyote ile, yani chochote. Kwa hiyo nataka ni bora niendelee kuadhibiwa mimi personal kuliko adhabu hizo zihusishe klabu ambayo ilinipokea kwa heshima kubwa ambayo sijawahi kufikiria. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, njia nyepesi ni kukaa pembeni, kuachia kabisa mpira. Kama kuna jambo nilifanya jema kwenye mpira, watu wanajua.
Mm.
Kama nilikosea, watu wanajua. Nadhani sasa time yangu ili wao nao wapate kupumzika na Haji Haji Haji, nimekaa pembeni kuendelea shughuli nyingine ambazo zina ukubwa na namna nitakavyozifanya zitakuwa na ukubwa the same kama ninavyofanya sasa hivi.
Mm.